Familia yangu niambie sasa mimi naenda kukufia nchi. Nikikufa mimi ni shujaa. Watu wakuje kwa wingi wanizike. Nitakuwa nimerest my peace. Nitakuwa nimekufa kama shujaa. Kwa sababu ukiogopa bado utakufa. So mimi sina doubt ya kuambia vijana tuende maandamano ya peaceful. Wengine wabebe maji, wengine wabebe vitambaa, wengine wabebe masimu. Hivyo tu. Sisi hatuna haja ya kubeba marungu. Hiyo ni kazi tunaachia, hiyo kazi ya marungu tunaachia Sakaja na Gaucho apange. Hiyo kazi ya marungu tumepea mandate Gaucho na Sakaja. Pangeni timu yenyu ya magunzi. Na sisi tujipange, tukuje, tukutane town. Sisi hatuna vita. Tunaomba justice kwa Albert. Tunaomba justice kwa yule kijana university. Tunaomba justice kwa wale watu wamepigwa marisasi. Hata tangu wa Raila Odinga watu wameuliwa wengi sana. Mtu anasema ati matanga ni ya Wajaluo, tuachie Wajaluo. You are stupid nonsense article. Fikiria, kili ni kumbavu. Hii mambo ya ukabila ndio hatutaki katika nchi yetu ya Kenya. Lazima mtu ukiongea ukuwe na hapa. Tatu kuongea juu unaongea. Wacha kuongea juu ni kama unaongea kuna watu sijui wangenyambwa tu kwa choo wakufa. Mama yenu angefanya abortion. Kuna watu hawafikirii Kenya. Kwa nini mlizaliwa siku gani nyinyi? Mngefanyiwa nyinyi ndio takataka, mngefanyiwa abortion mtoke. Hamuna maana. Watu wako kwa huzuni, wanaandamana kwa sababu ya justice. Killing judiciary imejaa kila mahali. Na ile MOU yenye Ruto alisaini na Raila Odinga walisema abduction ipungue. Killing judiciary ipungue, imeongezeka zaidi. Hii mkataba sijui baba anangojea nini kutoka kwa hii mkataba. Ni nini mnangojea watu wa ODM? Mtoke kwa hii mkataba. Watu wa UDA wale walikuwa kwa chama ya UDA wana resign, wanatoka. Kwa sababu wameshajua hii ni kubaya. Kama sijui ni Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro ndiye alikuwa na mdomo sana. Ametoka amesema hata ukifanya nini 2027 unaenda nyumbani. Na hakuna mtu alikuwa na mdomo kama Kimani Ichung'wah. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndiye alikuwa mstari wa mbele kutetea hii serikali baada ya Kondani. Kwa sababu ameona mahali anatoka ni kubaya. Akiendelea kusupport hii serikali ataoshwa, ataenda nyumbani hata kama ni mchapakazi. 2027 ukikuja na lembo iko na wheelbarrow. Nembo yako ikuwa na wheelbarrow 2027 utatuambia hiyo wheelbarrow imetusaidia nini? Before uanze kutuuzia sera, utuambie sera za party leader wako zenye aliuza, alifanya. Alisema judiciary killing haitakuwa iko 90%. Alisema hata kubali wanasiasa kuhangaishwa na polisi. Mimi Nuru Okanga hata kwangu sina panga. Nimehangaishwa mpaka ni kama mimi ni Msudanisi. Kwani mimi ni pastor nahangaishwa ama mimi ni mwanasiasa? Ruto alisema pesa kwa hustle kwa pikipiki. Pikipiki leo hii wako na pesa kwa mfuko. Mama mboga wako na pesa kwa mfuko. Naambia watu wa nyinyi wanasiasa, nyinyi wale ambao wako kwa mrengo wa UDA, mko na shida. Pesa tutakula na tutawapea kura. Na ninarudia, mtu yeyote atakuja na nembo iko na wheelbarrow kusukuma hivi, my friend, tutakukalisha kwa panga tukutume nayo nyumbani. Sisi hatutambui mambo ya wheelbarrow. Wheelbarrow tumeona mambo mingi imetutesa na tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Mwisho. Juzi nimekuwa nyumbani. Na kule nyumbani mimi nilikuwa nimeenda kwa sherehe ya Mama Alice Muhanda. Mama Alice Muhanda ndiye aliniita. Singetoka hapa niende nyumbani. Mama Alice Muhanda mwenyewe ndiye aliniita. Kwa sababu gani aliniita? Katika mahali mimi natoka kuna stage ya bodaboda. Wakati huyo mama alianza kupeana mashini, nilimpigia simu nikamwambia, mama, tafadhali nataka unipee mashini, watu wangu wakuwa wanaosha nayo pikipiki, hawana mashini. Mimi nikaenda na nikapewa mashini, nika hand over kwa bodaboda wangu.
Na mimi nataka kushukuru Mama Alice kwa sababu mimi ni mtu wa chini sana. Lakini kama nilikuomba mashini na ukanipea, nika hand over kwa watu wangu wa bodaboda. Hiyo ndio jambo la kwanza nataka nikushukuru. Jambo la pili, pale tulikuwa na Moses Wetangula. Yeye ndiye anajiita spika wa bunge, na ni kweli ni spika wa bunge. Mimi pale Koyonzo niliambia Moses Wetangula loud and clear, simbo na sibembelezi. Niliambia Moses Wetangula ni lazima uende utafute George Natembeya, mpigane huko ndani. Na mimi najua wewe huwezi piga George Natembeya. Mtuletee kingpin wa Western. Na saa hii kwa saa hii venye naongea hivi, ile kitu niliongea nyumbani, karibu Wetangula anitumie pia gunsi nipigwe pale kwa tent. Ananiita ananiuliza ati mimi namtuma kwa Natembeya kama nani? Nikamjibu Natembeya is ya governor, wewe ni speaker. Tunaongea mambo ya kingpin ya Western, hatuongee hapa mambo ya ubabe. Na tunajua George Natembeya ndio kinara wa Western. Simbo Wetangula, kaa ukijua hivyo, kaa ukijua Wetangula ya kwamba George Natembeya amekushinda mbali, amekushinda. Hiyo maswali ulikuwa unaniuliza hapa inisaidii, ati unanituma kwa Wetangula kwa George Natembeya kama nani? Ati Natembeya ni ligi yangu. Kwani hata wewe ni ligi yangu? Hata huna adabu, spika mzima unaniita kuniuliza maswali. Spika unaita mtu mwenye hata sio MCA kuonyesha hata mimi na kuosha kwa platform. Mimi Nuru Okanga si MCA, sio kitu yoyote. Na kuosha kwa platform mpaka unaanza kutetemeka. Ati mlikuwa mnataka kunishikisha handball, mnaniita mapema, mnaniambia ati niende nikipewa nafasi niseme ati George Natembeya anaua Waluya, George Natembeya anatenganisha Waluya. Mimi nishika handball. Mimi Nuru Okanga, Maloba Nuru Okanga, nishika handball. Mliona ng'oo. Mimi natambua Natembeya. Na 2027 mimi nawashua. 2027 mimi nawashua. Ukikuja na chama yoyote iko na nembo ya UDA, saa 12 hata kura yako haitakuwa. Hatuhesabu kura yako. Wewe tu ni hiyo chama ya UDA ndio tiketi ya kupeleka watu ushago nyumbani. Tumechoka. Tumechoka na Wakenya wako very tired. Na Wakenya wako na hasira. Wakenya wameuliwa vya kutosha. Wazazi wako na hasira. 2027 tumebakisha miaka ngapi? 2. Tuende election. Thank you very much. God bless you.